Lakini pia katika mwendelezo wa msako wa wahalifu mbalimbali, wiki hii tumekamata jumla ya wahalifu 250 ambao wana makosa mbalimbali ikiwemo kukaba, wizi wa mikoba ya wakina mama, kuvuta bangi, madawa ya kulevya, pamoja na kujihusisha na biashara haramu ya kuuza gongo. Kwa hiyo katika msako huu tumekamata jumla ya kete za madawa ya kulevya 120, lakini pia tumekamata bangi nyingi ya kutosha ambayo ni puli 235, na bangi yenyewe iko hapa na nyingine ziko kule kwenye vituo vya polisi. Tumeleta tu kidogo kwa ajili ya kuonyesha. Lakini pia tumekamata lita 80 ya pombe haramu aina ya gongo. Kwa hiyo tunawataka wananchi waendelee kutupa taarifa hizi. Taarifa, mafanikio haya ya jeshi la polisi yametokana na taarifa nzuri kutoka kwa raia wema ambao wamekuwa wakitupatia taarifa na sisi tunaenda kukamata. Kwa hiyo tunawataka wananchi wetu waendelee kutoa taarifa ili tuhakikishe kwamba Dar es Salaam inakuwa nchi shwari. Lakini pia niwatangazie majambazi. Majambazi wa hapa Dar es Salaam tumepata taarifa wameacha ujambazi, lakini wanaita majambazi wenzao kutoka sehemu mbalimbali, Moshi na kwingineko, kuja kufanya ujambazi. Tumeshawatambua. Na hao vijana ambao wamekuja hapa kutoka Moshi tumeshawatambua, tunawafuatilia na tunawaambia muda mfupi sana tutawakamata. Dar es Salaam kama unakuja njoo, lakini ukija kwa ajili ya kufanya uhalifu hutoki. Kwa hiyo nawatumia salamu hao majambazi walioalikwa kutoka Moshi kuja kufanya ujambazi Dar es Salaam kwamba siku zao zinahesabika. Aidha warudi huko Moshi. Dar es Salaam sio mahali salama kwao kuishi.